Lakini leo mkandarasi anataka kuniua. Anataka kuniua kwa sababu hatekelezi jukumu la fedha ambayo Mama Samia ametoa. Ametoka kwa kaka na luka na mandege ili hata katuombea hela sisi watu wa huku vijijini. Lakini mkandarasi ananiua huku namuona kabisa.
Ni mwendelezo wa ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo mkoani Iringa, ambako hii leo yupo wilayani Kilolo na akiwa katika kata ya Uhambingeto anapokewa na malalamiko pamoja na vilio vya wananchi katika eneo hilo, wakimtaja mkandarasi Mshamindi Construction Company Limited kwa kushindwa kukamilisha mradi wa maji licha ya serikali kutoa kiasi cha fedha kwa zaidi ya asilimia 50.
Tulipoenda Dodoma kule tulimkuta mbunge wetu wa halmashauri ya mbunge wetu wa jimbo la Kilolo. Tulipomkuta alituitia naibu waziri wa maji. Siku hiyo Aweso alikuwa hayupo. Basi alitusikiliza, alipotusikiliza akasema nyinyi nendeni. Baada ya wiki mbili mimi nitakuwa nimekwisha fika huku. Lakini niendelee kutoa kilio hiki. Katibu, kwa heshima na taadhima, tumehangaika. Tumehangaika maji. Tungekuletea hapa katibu wangu. Uje aje hapo yale maji tunayoyatumia, katibu ungependa. Tunakunywa maji pamoja na ng'ombe. Mabwawa tunatumia pamoja na ng'ombe. Mheshimiwa katibu, wewe ni mwanasiasa. Mwaka 2020 walitaka kuniangusha kwa sababu ya maji, lakini tumehangaika. Nimshukuru Justin Nyamoga, aliniokota kwenye maji.
Baada ya kusikia kilio na malalamiko ya wananchi katika kata hiyo, Katibu Mkuu Chongolo amemwelekeza Waziri wa Maji Jumaa Aweso kufika kwenye kata hiyo ili kuweza kusikiliza malalamiko ya wananchi na kisha kutatua kero ya maji ambao wamekuwa wakikabiliana nayo kwa muda mrefu.
Mmesema wenyewe hapa changamoto ya maji hapa kubwa, amesema diwani mpaka kakaa chini, amesema mbunge hapa kwa uchungu, akasema jinsi maji yanavyopatikana kwa shida. Sisi hatuwezi kukubali kuona changamoto ya wananchi, fedha ipo na changamoto haitatuliwi. Na kwa kweli niwe muwazi, sijaridhika na huu mradi kabisa, kwa sababu ningefika hela hamna ingekuwa jambo lingine, lakini nimefika hela ipo. Tatizo ni utekelezaji ndio una suasua. Hatuwezi kwenda namna hii. Hawa wananchi hawataki kujua hadithi, uongo kweli? Hawa wananchi wanataka huduma, na maji sio starehe, maji sio anasa, maji ni huduma ya msingi, maji ni uhai. Kwa hiyo sisi cha msingi cha kuweka hapa sasa ni kumaliza tatizo la maji, na tumepeana miezi mitatu. Hapa sio mbali. Mimi nitarudi hapa tarehe 30 mwezi wa 9, nikisikia maji hayajaanza kutoka nitarudi hapa, ili waziri ambaye nimemwambia aje tukubaliane hapa, kwa sababu nitapokuja na yeye sasa nitamwambia tangulia nikukute huko huko, ili tumalizane huko huko site. Hatuwezi kuchelewesha mambo wakati watu wana shida. Lazima tubebe haya mambo kama sehemu yetu sisi. Hakuna wa kumlinda hapa. Ninachotaka hapa ni maji yatoke. Kama fedha imetolewa na rais, nani mkubwa ambaye ana uwezo wa kutengeneza anachotaka yeye zaidi ya rais? Kama pesa ni ya serikali, nani mwenye nguvu kuliko serikali aitafune? Sasa hatutakubaliana na hiyo. Ni lazima tukubaliane huu mradi ufike mwisho.